Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi nawakaribisha katika chaneli hii ya Padre Rogers Kiwango, tukiwa katika Dominika ya 27 ya mwaka A wa Kanisa. Basi katika Jumapili hii basi ya 27, basi tutajadiliana juu ya tafakari hii ya kutoka katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 21 aya ya 33 hadi 43. Mathayo sura ya 21 aya ya 33 hadi 43. Yesu akawaambia wakuu na makuhani na wazee wa watu, sikilizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye nyumba, naye alipanda shamba la mizabibu na akalizungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumwa wake kwa wale wakulima wapokee matunda yake. Wale wakulima wakawakamata watumwa wake, huyo wakampiga na yule wakamua na huyo wakampiga kwa mawe. Akawatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, akawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwao akisema, watamstahi mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana, wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya tumuue, tuutwae urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu, wakamuua. Basi atakapokuja yule mwana bwana wa shamba la mizabibu, atawatendaje wale wakulima? Wakamwambia, atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilokataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Kabla ya kuendelea na tafakari basi hii, mimi nawaomba basi kuendelea kusubscribe katika channel hii ya Padre Rogers Kiwango, na tuendelee kushirikishana na wengine juu ya tafakari hizi ambazo zinabadilisha maisha yetu ya kila siku. Subscribe, gonga like katika video kuonyesha kwamba umependa mafundisho haya, na ukiwa na comment aina yoyote, ukiwa unataka kutoa comment aina yoyote, unaruhusiwa, ili katika namna gani ya kuweza kutafakari neno hili kwa ufasaha zaidi. Sasa tukiangalia katika Injili ambayo tumesoma, Injili ya Mathayo sura 21 aya 33 hadi 43, basi ujumbe unaotoka katika Jumapili hii ya 27 ya mwaka A wa Kanisa basi ni eneo la shamba la mizabibu. Eneo la shamba la mizabibu. Hii ndio mtiririko wote ambao tunaopata, eneo la shamba la mizabibu. Tukianza katika somo la kwanza, vile vile inatoka katika kitabu cha Nabii Isaya, inazungumza juu ya eneo la shamba la mizabibu. Na tukiangalia kwamba swala la mzabibu na mvinyo ni jambo ambalo ni utamaduni katika sehemu mbalimbali. Imekuwa ni utamaduni watu kupanda mizabibu, kuwa na mvinyo, na hii ilikuwa ni kikapu cha familia ya wana wa Israeli. Mimi naamini kutoka katika mazingira tofauti tofauti. Naamini katika kikapu chetu cha familia utakuta mambo mengi. Utakuta wengine na mizabibu, wengine maharage, wengine kunde, wengine mahindi. Kikapu cha familia kinabeba na mambo mengi.
Lakini tunazungumza juu ya wana wa Israeli hawa ambao kikapu chao kikuu, kikapu chao cha familia basi ilikuwa ni mzabibu na mvinyo. Na hii imekuwa ni utamaduni wa kila sehemu mbalimbali ambazo watu wanalima mizabibu. Nafikiri hata Tanzania tuna maeneo maalum ambayo watu wanalima mizabibu kama tunavyojua ni Dodoma na mikoa mingine mingine ambao wanalima mizabibu. Sasa tukisoma katika kitabu cha kwanza basi tukiangalia mpango wa Mwenyezi Mungu, mpango wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli, mpango wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatumia lugha ya picha, lugha ya picha ya kilimo, lugha ya picha ya kilimo ili tuweze kuelewa juu ya ufalme wa mbinguni. Mwenyezi Mungu anataka kila mmoja wetu aweze kuelewa. Ndio maana tunaambiwa kwamba anapotumia hii lugha ya picha anatumia wakulima, bwana, ya wakulima ambao Mwenyezi Mungu anapanda mbegu hiyo basi, anapanda mbegu katika kilimo hichi, anapanda mbegu katika shamba hili ambalo eneo la shamba ambalo ni zuri lenye rutuba za aina yote. Ndio maana tunaambiwa, sikizeni mfano mwingine. Kulikuwa na mtu mwenye shamba, na alipanda shamba la mizabibu, akalizungusha ugo, akachimba shimo kwa shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Kwamba ilikuwa ni eneo nzuri. Alitengeneza shamba hili la mizabibu, shamba hili zuri ambalo lina kila kitu, akaliwekea mbolea, akalipa kila aina ya rutuba. Sasa yeye alikuwa anataka asubiri mavuno mazuri, mavuno mazuri, lakini hakuweza kuvuna mavuno mazuri. Alichoweza kuvuna ni zabibu mwitu. Baada ya kutengeneza shamba zuri hivyo, kwamba akitarajia kwamba atavuna mavuno mazuri, basi mwisho wake basi alivuna zabibu mwitu, akuvuna kila alichokitarajia. Sasa tukiangalia katika lugha hii ya picha basi ambayo imetumiwa basi na Nabii Isaya, anaeleza namna mambo gani ambaye yalipaswa kukemewa, mambo ambayo yalikuwa ni chanya kwa wana wa Israeli, kwa hao ambao walikuwa wamepokea vipaji hivyo, walikuwa wamepokea vipaji hivyo vya Mwenyezi Mungu, vipaji walivyopewa hawa wana wa Israeli. Sasa tukiangalia katika mtiririko huu basi, kwa kutumia mfano huu wa mzabibu basi ndo tunapata leo maana halisi, tunapata hitimisho la historia ya wokovu wetu. Tukianza historia ya wokovu wetu ilianza pale katika muungano katika mlima wa Sinai, mlima wa Sinai mpaka alipotengeneza kanisa la Yesu, mpaka alipoundwa kanisa la Yesu. Sasa ili kuweza kuelewa mtiririko huo basi lazima tujadiliane juu ya mifano hii ambayo Yesu anaitoa ili tuweze kuelewa nini Yesu anakitaka. Tunaambiwa kwamba tumepewa lugha hii ya picha, hii lugha ya picha ambayo imetumia maneno magumu kweli kuelewa. Tunaambiwa huyu mtu mwenye shamba ni nani? Sasa tunapata nini kwenye mfano hii ambayo Yesu anayoitoa? Tunapata nini sasa? Sasa tunapoitafakari juu ya mifano hiyo sasa tunaweza kuelewa mtu mwenye shamba, mtu mwenye shamba, huyo mtu basi ni Mwenyezi Mungu. Shamba la mizabibu ni wana wa Israeli. Wana wa Israeli. Na wana wa Israeli inaweza kawa ni mimi na wewe. Sasa wakulima hao wa mizabibu sasa ni wale watu wote wanaoishi katika jamii tunazotoka. Alikuwa anazungumza jamii ya wana wa Israeli, lakini wakulima wote wa mizabibu ni mimi na wewe tunaotoka katika jamii tofauti tofauti. Hawa wanaotumwa sasa, hawa wanaotumwa na huyu mwenye shamba ambaye ni Mwenyezi Mungu, wanaotumwa sasa hao ni hao manabii. Sasa tukiongea manabii, wewe unasema manabii hao ni nani? Manabii ni mimi na wewe. Tunapobatizwa tunapewa vitu vitatu. Tunapewa mambo matatu. Tunapewa kuwa manabii, kuhani na wafalme. Wafalme, kuhani na manabii. Sasa wote tumetumwa katika shamba hili la mizabibu. Sasa kabla ya kwenda mbele zaidi, sasa Mwenyezi Mungu alituma manabii hao. Tunapoongelea manabii hao katika Biblia ambayo tunayosoma, manabii ambao wametumwa katika Biblia, basi hao walitumwa katika mazingira haya ya jamii haya ambayo yalikuwa na shida, jamii ya wana wa Israeli ambayo ilikuwa inapitia wakati mgumu kweli kweli. Sasa hao manabii ambao wametumwa, ambao tunaambiwa, tunaelezwa katika mifano Yesu anayoitumia, basi uhusiano kati ya hao manabii waliotumwa na jamii hizo wanazoenda sasa ulikuwa una shida kubwa sana. Hao manabii walitumwa kwa ajili ya kwenda kueleza ukweli wa mambo wanayoyapitia bila kufumba macho, bila kuwa na uoga, kusema ukweli wa mambo. Ndio maana sasa walikwenda kutimiza ule mpango wa Mwenyezi Mungu wa kusema ukweli, wa kusema hata mambo ambayo watu wengine hawapendi kuyasikia, kuzungumza bila kupepesa, kuzungumza bila kuogopa juu ya mabaya yanayofanyika. Sasa hawa manabii waliotumwa sasa, walivyotumwa walipofika kwa hizi jamii sasa, walieleza huo ukweli. Sasa kueleza ukweli wao sasa huo uliwapelekea wengine kufungwa, wengine kupelekwa katika uhamisho, kufungwa, kupelekwa uhamishoni, wengine waliuawa mpaka kumwaga damu. Sasa tukiangalia katika manabii hao ambao walitumwa na kuuawa, basi tunao wachache. Tuna Amosi, tuna Mikea, tuna Isaya, tuna Yeremia, kuna Ezekiel, kuna Zakaria. Hao waliuawa na wengine waliuawa baadaye. Sasa tukirudi katika mfano ambao Yesu anaotumia kwa huyu mtu ambaye mwenye shamba, huyu mwenye shamba, huyu mwenye nyumba, basi alituma wa kwanza wakauawa, akatuma wa pili vile vile wakauawa, wengine mpaka wakakatwa vichwa. Sasa baada ya kufanyika hayo, sasa tuliona alimtuma mwana wake wa pekee. Ukifika mwana wake, akamtuma mwana wake wa pekee, basi watamheshimu, hawatamfanyia mabaya kama waliofanyia wengine. Lakini hawa wakaanza kusema, huyu ndio mwana wake, huyu anatakiwa, huyu ni mrithi, haya tumue tuutwake urithi wake. Wakamkamata wakamtupa nje ya shamba la mzabibu, wakamuua vile vile mwana wake. Sasa tukiangalia katika tafakari, tunapotafakari juu ya mfano huu, basi tunaona namna gani huyu mtu mwenye shamba anavyoendelea kuhimiza, anatuma watu, japokuwa wanafanyiwa mambo mabaya, wanauawa, lakini anakuwa na msisitizo wa kutuma wengine. Sasa baada ya kumtuma mwana wake, basi alikifikiri kwamba watamheshimu, lakini hawakumheshimu na wakamuua. Sasa tunaposoma sasa, tunaona uwezo wa Mwenyezi Mungu basi unaofanya kazi yake. Ndio maana sasa tukiendelea kusoma katika mfano huu ambao tumeopewa, basi tunaona machafuko yanavyotokea. Tunaona mambo mengi ambayo yanafanya mpaka tunashindwa hata kupumua. Sasa tunaambiwa, je, Atafanya nini sasa kwa hawa wanaofanya kazi katika shamba lake? Atafanya nini kwa watu wafanya kazi katika shamba lake? Atawatendaje? Tunaambiwa basi atakapokuja mwana wa shamba la mzabibu atawatendaje wale wakulima? Hii ni swali ambalo tunauliza. Wakamwambia atawaangamiza vibaya wale wabaya wa shamba la mzabibu, atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake. Sasa tukiangalia maneno haya yanaongea juu ya wakati unaokuja, wakati unaokuja. Tukiangalia jibu la kwanza basi kwamba watakufa, watamwambia kwamba wataangamizwa vibaya wale wabaya. Wataangamizwa vibaya kwa namna gani? Huu ni ufikiri wa kawaida kwamba wa kawaida wa kibinadamu kwamba tuko katika jamii ambayo kila baya unalolifanya kuna majibu yake baadaye. Kila jambo baya unalolifanya. Maana tuko katika jamii ambayo tunasikia hata katika vitabu kwamba wanasema kwamba jicho kwa jicho, meno kwa meno. Tuko katika jamii ambayo ni ya kulipizana. Lakini tunaambiwa kwamba kila kitu kina wakati wake. Baya unalolifanya litajibiwa kwa wakati hapa hapa duniani. Kila unachokifanya, kiwe kibaya, kiwe kidogo, kiwe kikubwa, utajibiwa hapa hapa duniani, utajibiwa hapa hapa. Sasa alikuwa anawaambia katika jamii ambayo ilikuwa katika mazingira haya ya jicho kwa jicho, jino kwa jino. Sasa tukiangalia katika jibu la pili, je, atafanya nini kwa wanaofanya kazi katika shamba lao la mizabibu? Tunaambiwa kwamba atawakodisha wengine. Sasa basi tuko katika jamii ambayo watu wengi wanajiona kwamba wao ndo kila kitu. Maana wana wa Israeli walijiona kwamba wao ndo kila kitu, wao ndio taifa teule, wao ndio wana mamlaka ya kupata kila kitu kizuri. Kwamba waliona kwamba hii neema walioipata ya kuwa taifa teule basi haiwezi kupewa mtu mwingine. Ndio maana waliishi katika mazingira hayo ya kujiamini. Sasa tunapotafakari juu ya hukumu ya mwisho basi ya Mwenyezi Mungu, tunapewa majibu haya. Nani yupo kuchukua nafasi hiyo? Ndio maana sasa tunaambiwa kwamba wanaohusika katika mambo haya basi ni hao walimu wa kanisa, hao walimu, hao mitume, hao viongozi, wana wa Israeli, ambao walishindwa kutumia kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, ila walitumia dini kwa ajili ya kujinufaisha wenyewe. Sasa hao wanaojinufaisha wenyewe ni nani? Inaweza kuwa mimi na wewe. Tunatumia dini, kigezo cha dini kwa ajili ya manufaa yetu sisi. Sasa hao ndio hao. Mifano hii Yesu anataka awaguse kila mmoja wetu, kuanzia viongozi wa dini wa kitaifa na wa dini wote, kila mmoja wetu, mimi na wewe, tunaotumia dini kwa ajili ya manufaa yetu sisi. Ndio maana anatuambia, je, ni sifa au ni tuhuma zipi ambazo unazozungumza? Kila mmoja atatoa mahesabu ya kila anachokifanya, kila alichokipewa, kila mtu alichokipewa hapa duniani atabidi atoe mahesabu ya kila kitu alichopewa. Ndio maana Yesu anawazungumza na kila mmoja wetu ambao tunatumia nafasi hiyo kwa ajili ya manufaa yetu sisi, kila mmoja wetu. Hukumu yetu itakuwaje sasa? Ndio maana tunapewa mfano huu wa mtu mwenye shamba. Basi tufanye yale ya Mwenyezi Mungu, tufanye yale ya Mwenyezi Mungu, tufanye ule mpango wa Mwenyezi Mungu wa wokovu wa kila mmoja wetu.
Swala la wokovu ni swala la kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu ana nafasi hii ya kupata wokovu huo bila kumbagua mtu wa aina yoyote. Kwa kumaliza basi, Dominika hii ya 27 ya mwaka A wa kanisa, tunaporudi nyumbani basi tutafakari ni matunda gani tunayatoa katika maisha yetu ya kila siku. Je, tunafikiri kwamba huo upole wa Mwenyezi Mungu wa kutupa kwamba sisi tunastahili wengine hawastahili? Je, tunajibuje matarajio ya Mwenyezi Mungu anayetaka kwa ajili yetu sisi? Je, tunayatumiaje shukrani, mambo tunayapata tunayatumiaje kwa wengine? Je, tujiulize mimi na wewe katika maisha yetu, katika hili shamba la mizabibu ambalo tunalofanya kila mmoja wetu, tunatoa mavuno ya namna gani? Wakati mwingine tunatoa mavuno ya kuonea wengine, ya uchoyo, ya kufanyia wengine mabaya. Ndio maana Jumapili ya leo kila mmoja wetu anapaswa kujiuliza, sisi ni Watanzania, nchi yote ile, nchi zote za Afrika, inabidi tujiangalie nafasi tuliyopewa unaitumiaje? Usijione kwamba nafasi uliyopewa umepewa kwa sababu wewe una uwezo kuliko ni wengine. Tumesikia mambo mengi, watu wanazungumza juu ya bandari, watu wanazungumza juu ya umeme, watu wanazungumza juu ya madini. Umepewa nafasi hiyo ya kufanya kila mmoja aweze kuonja keki hiyo. Unaitumiaje nafasi hiyo katika kugawa? Unafanyaje katika nafasi uliyopewa wewe kama kiongozi, kuwatumikia wengine, kuwajali wengine, kuwasikiliza wengine? Wapo watu wengi wako tayari kufa kwa ajili ya kutetea rasilimali, wako tayari kufa hata kufungwa kwa ajili ya kutetea maslahi ya jamii. Sasa wewe kama kiongozi, tuanze na viongozi kuanzia rais, mawaziri, wabunge, hata viongozi wa jamii, wa vijiji, viongozi wa dini, kuanzia pale juu mpaka chini. Mimi na wewe tunatumia nafasi tunayopewa kwa ajili ya manufaa yetu au kwa ajili ya manufaa ya wengine? Na kama tunatumia dini kwa kigezo cha manufaa ya kutafuta vitu vya kifahari, kwa Mwenyezi Mungu tutahukumiwa. Kila mmoja atatoa mahesabu ya kila alichokifanya. Badilisha maisha yako sasa, badilisha mwenendo wako sasa, badilisha fikra zako sasa za kujiona kwamba wewe ndio kila kitu katika maisha, wewe ndio unayeweza, wewe ndio hamna mtu anaweza kukosoa, hamna mtu anaweza kusema chochote juu yako. Badilika. Wana wa Israeli walifikiri hivyo, lakini Mwenyezi Mungu alibadilisha maisha yao. Badilika sasa, tunza familia yako. Tuanze kwenye familia zetu, watoto ulionao, ndugu jamaa na marafiki. Atukuze Baba na Mwana. Tengeneza jamii yenye furaha siku zote, jamii yenye usawa, jamii yenye kuheshimu haki ya kila mmoja wetu, jamii ya kupendana, jamii ya kushirikiana, ili mwisho wa siku basi unapoenda kutoa juu ya mahesabu ya ulichokifanya, basi Mwenyezi Mungu aweze kukaribisha katika ufalme wake. Natakia Jumapili njema yenye furaha tele. Atukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana awe nanyi, awe rohoni mwako. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.